Mimi naitwa Engineer Romanus Lwena, ni meneja wa mradi huu wa kituo cha kupozea umeme Ifakara. Tawa hii tunavyoiona ni tawa ambayo inapokea waya kutoka Kihansi na pia inapokea waya kutoka Kidatu. Waya hizo zote mbili au laini hizo zote mbili ndizo zinaingia kwenye kituo hiki. Kwa hiyo zikiingia kwenye kituo hiki zitafika mpaka kwenye sehemu hiyo ambayo tunaona hayo mabomba ambayo tunaita busbar. Ikifika hapo kwenye busbar ndipo sasa tutachukua kupeleka kwenye transformer, na transformer itapeleka kwenye switch gears za kule, na zile switch gears tutapeleka kwenye feeders kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Kwa hiyo kazi ya tawa maana yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba umeme sasa unaingia kwenye kituo hiki ambacho kimejengwa cha Ifakara substation. Kama utakuwa na kumbukumbu kama tulivyokuwa tumezungumza, ni kwamba kwa siku tatu mfululizo ni takriban masaa 60 umeme ulizimwa kwenye line hii ya Kidatu Kihansi. Lengo kubwa ilikuwa ni kupisha ujenzi wa tawa hii ili tuweze kufanya hiyo tapping sasa kuileta kwenye kituo hiki. Kwa hiyo kukamilika kwa tawa ile ndiko kumefanya hata ule mfumo wa umeme wa kawaida wa TANESCO wa gridi kwenye line hii ya Kihansi Kidatu umerudishwa tayari na umeme tayari umefika kwenye viunganishio vya substation. Maana yake sasa hivi kilichobaki kwenye hizi kazi ndogo ndogo ambazo zinaendelea za uhakiki wa usalama wa vifaa hivi ambavyo vimefungwa hapa, ukikamilika ni swala tu la kuswitch on umeme uweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Leo hivi tunapozungumza ni mwishoni mwa mwezi wa 8, na sasa hivi mafundi wanafanya kazi usiku na mchana kuhakiki usalama, kwa sababu kama tulivyosema kituo hiki ni cha gharama kubwa. Kwa hiyo lazima uhakikishe usalama wake ni wa hali ya juu, usalama wa vifaa vilivyoko ni wa hali ya juu na una hakitaleta madhara kwa watumiaji. Kwa hiyo uhakiki ni wa muhimu, lakini ndani ya mwezi huu wa 9 shughuli zote zinatakiwa kukamilika ili wananchi waweze kufurahia huduma hii. Mradi huu wote kwa ujumla umegharimu takriban bilioni 22, na baada ya kukamilika mradi huu kama tulivyosema, sasa tupo kwenye hatua za mwisho za ukaguzi wa vifaa ambavyo vimefungwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wake ili tuweze kuvipa umeme wananchi waanze kutumia. Baada ya kukamilika taratibu hizo, kituo hiki kitakabidhiwa kwa TANESCO ambaye ndiyo mmiliki wa miundombinu na ndio mwenye jukumu la kuweza kutoa huduma hizo kwa wananchi. Kwa hiyo Wakala wa Nishati Vijijini utamkabidhi TANESCO kwa ajili ya kukimiliki na kukiendesha baada ya ukamilifu wa shughuli zozote ambazo zinaendelea sasa ziko mwishoni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.